Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Wanahabari wawili pamoja na dereva wao ambao wanadaiwa kujeruhiwa na maafisa wa utawala katika eneo la Magarini hii leo walifikishwa kwenye hospitali kuu ya Aga Khan mjini Mombasa kwa matibabu zaidi. Wanahabari hao wanadaiwa kuvamiwa na maafisa hao baada ya wao kuchukua picha ya maandamano ya baadhi ya wakazi ambao mfugo wao walikuwa wamezuiliwa na maafisa hao wa utawala. Wakazi hao walidai maafisa hao walitaka hongo ya shilingi 500 kwa kila ng'ombe ili waweze kuachilia mifugo wao. Hata hivyo, kulingana na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet, wakazi hao walikuwa wamejihami kwa seme na rungu na walitishia kuwajeruhi maafisa hao, hivyo kwa lazimu kuwatawanya na kuwajeruhi watu watatu.
Keep moving, yeah. Walinipiga mpaka mfupa ukakatika pale ndani. Na ajabu ni kwamba walikuwa wananiambia nitembee na huo mguu ambao umeumia. Wanasema huu mguu mmoja nikunje nitembee na huu mguu ambao ilikuwa painful, actually it was very painful. Ikabidi ni tambaa kwa masaa hadi nikafika kwenye walikuwa wanataka tukae.
Nilijaribu kwenda kumshikilia wakanichapa tena, na niambia nimwache atembee hivyo hivyo. Hawakuwa na huruma watu, hata sijui ni askari wanafunzi ama sisi wenyewe hatuna bunduki. Tulienda kule na vyombo vya kazi, kamera na manotebook zetu, lakini sasa tulishangaa mbona tunavamiwa, hata tujaulizwa nyinyi ni wakina nani.
Mgomo wa wafanyikazi wa taasisi ya matibabu nchini KMTC umesitishwa baada ya upande wa serikali kukabiliana kutoa nyongeza ya asilimia 12 ya mishahara na nyingine ya marupurupu. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Peter Tum sasa amewataka wafanyikazi wote kuripoti kazini kesho saa 2 asubuhi.
All the workers countrywide KMTC are called upon to report on their duties as early as tomorrow as scheduled 8 a.m. I now officially call off the strike. So effective from this month, the workers of KMTC will be getting a 2% increment in their payroll through their pay slips.
It is expected that from Monday, tomorrow, all the staff of Kenya Medical Training College in all the 42 campuses will be resuming work from 8 o'clock.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero amefungua rasmi barabara itakayowezesha malori yenye uzani wa tani 8 na zaidi kupitia barabara hiyo kama njia mojawapo ya kupunguza msongamano mirefu ya magari mjini. Barabara hiyo ambayo imekuwa ikikarabatiwa kwa muda itawezesha madereva malori na trela kutumia njia hiyo kuanzia saa 11 alfajiri hadi saa 10 jioni. Haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kulazimika kufungua mizunguko mitatu ya Uhuru Highway baada ya jitihada za kuondoa mizunguko zilipogonga mwamba. Hata hivyo, wadau husika wamesema huenda watarejelea mtindo huo ili uzoeleke kwenye sekta ya uchukuzi.
Today we are very, very pleased and very happy that we are able to open this road. Traffic for the heavy commercial vehicles will at Ole Sereni divert here and get back to the highway at Kikuyu. And from the western side, the vehicles will get divert onto at Kikuyu and come in at Ole Sereni. This road will be maintained, and also it will be patrolled by police to make sure that it is safe. We'll very, very shortly we'll be ensuring that even traffic lights are put on it. So really, it's our great pleasure because this is part of the ongoing process of causing decongestion within the city.
Rais mstaafu Daniel Moi amekana madai kuwa alikutana na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika ikulu ya Nairobi Jumatatu wiki hii. Taarifa hiyo ya Moi ni kutokana na taarifa iliyochapishwa na moja ya gazeti la humu nchini hii leo. Moi amesisitiza kuwa taarifa hizo ni za kupuuziliwa mbali na zisizokuwa na msingi wowote. Kutokana na hilo, ameonya wanahabari kusita kuchapisha habari kabla ya kupata taswira kamili. Jamii ya wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh imeiomba serikali kuanzisha mpango wa kuwasaidia vijana walio na msimamo mikali ya kidini. Aidha, walisema kuwa viongozi wa Kiislamu wanafanya kila wawezalo kuwapa vijana mtizamo tofauti kuhusiana na ugaidi. Wafanyabiashara hao walisema kwamba ni wakati wa Kenya kuungana dhidi ya ugaidi ambao unawagawanya kwa misingi ya kidini.
We appeal to the Muslims in Kenya to unite against the phenomenon of terrorism. As many Muslim youth are falling prey to the hands of extremists, Muslim parents and educational institutions are urged to closely monitor their children and their activities, and should report any missing children or suspicious activities to the relevant authorities. Muslims should also take their responsibility towards the peace and the security of Kenya. We oppose the government's intention to shut down the Dadaab refugee camp and forcefully repatriate the refugees to Somalia. The refugees are the victims of terrorists. Majority of them are women, children, and elderly people. Thus, shutting down the camp will lead to unnecessary human disaster. Additionally, sending hundreds of thousands of youth to the other side of the border may lead to radicalization and may leave them with no choice but to join Al-Shabaab.
Kulikuwa na hali ya mshike mshike katika kanisa moja la AIC Mlimani mjini Nakuru pale waumini walipofika nje ya kanisa hilo na kulikuta lango lake lilikuwa limetiwa kufuli. Ni hali iliyowakera waumini waliodai kuwa japo viongozi wa kanisa hilo wameonekana kuwa na malumbano na hata kuishia kotini, wao wana haki ya kufanya ibada.
Hii ndiyo taswira iliyokuwepo katika kanisa hili la AIC Milimani mapema asubuhi ya leo. Waumini waliofika kwa ibada kama kawaida hawakuwa na nafasi leo. Na baada ya kuzozana na walinzi waliokuwepo, lakini wapi? Kwenye ua la kanisa hili karibu na lango kuu pametundikwa amri ya mahakama iliyowavutia waumini, ishara kuwa hawakuwa na fahamu fike kuihusu. Kulingana na amri hii, baadhi ya waumini walifika kotini kumtaka mchungaji wa kanisa Anthony Njoroge na msimamizi wake Jones Nzioki kutoendeleza shughuli za kanisa hadi kesi itakaposikilizwa, lakini kufungwa kwa kanisa kuliwakera waumini.
Sisi hatujafurahia hii mambo kwa sababu ombi letu ni kanisa ikae vile ilivyo ikuwa ikianza, ilikuwa tangia zamani. Sisi tunataka amani na kanisa iendelee na amani.
Wengine waliamua kuanzisha ibada pembezoni, huku baadhi waking'ang'ana kulifungua lango hili. Kibarua kilikuwa kigumu hapa na hatimaye wakafaulu. Baadhi ya waumini wanadai kanisa hilo linaonekana kuwa na malumbano ambayo kufikia sasa yamewasilishwa kotini.
Definitely, if you are not able to manage your arbitrations, you need to look for a third person to arbitrate your issues. That is it. Just some issues I may not disclose for now because it is in court.
Kamchemenza, Mbiu ya KTN.
Mtazamaji, alifika hapo nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Usikose kujiunga nami mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Katika sehemu yetu Wako Wapi, sehemu yetu ile maarufu sana, lile kundi la Zangalewa, unalikumbuka, ambao hutoa burudani wakati wa tamasha mbalimbali na vibao vyao kuimbwa mara nyingi katika mashindano ya shule ama michezo mbalimbali. Tutakuwa nao live studioni wakituonyesha vimbwanga na sarakasi zao, kwa hivyo usikose. Lakini vile vile mwendo wa saa 12:30 mwenzangu Hassan Juma yuko uwanjani na taarifa za spoti kwenye Utesi Ugani. Hadi wakati huo, nakutakia alasiri Chidzuga, alasiri njema. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga.